Kushinda na red card kwa vijana wa Los Blancos kwa sasa imekuwa ni kama kawaida yao. Sasa kwa tuliona kwenye game dhidi ya Pachuca, game ya 3-1, walipata red card dakika ya 7 tu ya mchezo, lakini pia kwenye game dhidi ya Real Sociedad juzi kati tu hapa wameshinda pia. Hapo pia walikuwa na red card tena wakaweza kushikilia bomba, walikuwa wanaongoza 2-0, wakashikilia bomba kipindi cha pili chote, wakafungwa bao moja pekee kwa mkwaju wa penalti kupita kwa Oyarzabal, na moja kwa moja mambo yalikuwa magumu kwa vijana wale pale, game ilisha 2-1. Na leo pia vijana wa Olympique Marseille kwenye kiwango bora sana, walipambana sana wakapata uongozi wao wenyewe kipindi cha kwanza, lakini Kylian Mbappe akaja akarudisha game kwa mkwaju wa penalti. Baadaye pia kipindi cha kwanza kilisha 1-1. Kipindi cha pili kilipoanza, Dani Carvajal akafanya violation moja kwa moja akala red card dakika 71 mchezo. Sasa hapa ndo naanza kuona advantage ya kuwa na wachezaji wa Kibrazili uwanjani. Mtazame Rodrygo kipindi cha kwanza, yeye ndo alisababisha mkwaju wa penalti ambao Mbappe alipiga, lakini pia hata kipindi cha pili basi mwamba mwenyewe Vinicius Junior akasababisha penalti, vijana wakawa wameunawa mpira moja kwa moja, mambo hapa magumu kwao, wakaadhibiwa tena kwa penalti na Kylian Mbappe. Kwa Kylian Mbappe kwenye kiwango bora sana, pengine mara baada ya Benzema Mfaransa kuwika sana, pengine ni wakati wake na yeye pia kuonyesha taifa lake la Ufaransa kwamba ina viwango vya hali ya juu. Vijana Real Madrid wameshinda chuma 2-1, kampeni safi kabisa dhidi ya vijana wa Olympique Marseille, kibabe kibabe sana. Kama umekosa hii game, tazama kupitia simu yako application ya Kipenga TV ambayo unaipata pale Google au Chrome, unaandika kipenga live.live, kipenga live.live na kuja application pale na watch game zote hizi live bila chenga. Kindugu mwekezaji, usahau muda wa kupiga mpunga wewe, namba chukua pale kwenye akaunti yangu kule tunachagua mikeka bure kabisa.